Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, kama inavyoonekana katika video yetu, huu ni uwanja wa Manungu uliopo Turiani mkoani Morogoro, ambapo uwanja huu ndio uwanja ambao utakwenda kutumiwa siku ya leo katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar, ambapo Mtibwa waliamua kuondoa mchezo huu katika uwanja wa Jamhuri uliopo mkoani Morogoro na kuleta katika uwanja wao wa nyumbani, ambapo ukiuangalia siku ya leo mvua kubwa imeweza kunyesha katika mkoa wa Morogoro, na kama unavyoona katika video yetu, hawa ni baadhi ya watu wengi ambao wakitoa maji katika uwanja huu wa Manungu uliopo Turiani mkoani Morogoro, kwa sababu umeweza kujaa maji. Kwa hiyo watu wanachota maji kwa kutumia ndoo ili baadaye uweze kutumika katika mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini kwa upande mwingine, iwapo mvua tena itanyesha, basi watalazimika kuchota maji tena watu, kwa sababu ukiangalia hiki ni kipindi cha mvua na tunaona mechi nyingi zinapokuwa zinachezwa kwa sasa mvua zinakuwa zinanyesha na viwanja vingi vinakuwa vinajaa maji. Kwa hiyo kwa upande mwingine hii itakuwa ni changamoto siku ya leo katika mchezo wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Ukiuangalia uwanja umejaa maji kweli kweli, na kwa upande mwingine wachezaji watakapoenda kucheza basi huenda wakaogelea, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa mchezo unaweza usivutie, kwa sababu tunajikumbusha baadhi ya michezo ambayo tumeweza kuishuhudia, mfano kule mkoani Mbeya ambapo tumeweza kushuhudia mchezo wa Mbeya City dhidi ya Ruvu Shooting. Uwanja uliweza kujaa maji kweli kweli, lakini watu waliweza kukisakata kabumbu. Na Simba ndio hivyo, siku ya leo huenda wakakutana na maji kama hivi katika uwanja wa Mtibwa Sugar, kwa sababu mvua inaweza ikanyesha muda wowote, na kama mvua itanyesha basi hali ya uwanja itarejea katika hali yake ya saizi, ambapo watu wengi wanachota maji kwa kutumia ndoo ili baadaye kipute kiweze kupigwa kati ya Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Ukiangalia uwanja umejaa maji kweli kweli na unachotwa maji, na TFF kwa upande wao tayari wameshaamuru uwanja huo uweze kutumiwa na klabu ya soka ya Mtibwa Sugar, na Mtibwa wenyewe wakaona ni swala la kuipeleka Simba katika uwanja wa Manungu uliopo Turiani. Lakini kama hali ya maji ikiendelea hivi, basi huenda mchezo ukakosa ile ladha, kwa sababu najua Simba ni miongoni mwa timu ambayo inapenda kupiga soka la chini, yani wanapenda kucheza mpira wa chini, na kama hali itaendelea hivi basi huenda Simba wakacheza ile kung fu tikitaka, ambapo tuweza kushuhudia Simba walishia kucheza katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam dhidi ya kikosi cha timu ya Red Arrow kutokea Zambia, na Simba alifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3 na wakacheza na mvua kweli kweli, lakini mpira unakosa ladha, unakuwa ni wa kubutua butua. E bwana, kama umeweza kushuhudia uwanja huu wa Manungu jinsi ulivyojaa maji, una nini cha kuambia uongozi wa Mtibwa Sugar kuhusiana na miundombinu ya uwanja wao? Dondosha maoni eneo la comment, na kisha itakia heri klabu ya soka ya Simba kuelekea katika mchezo huu dhidi ya Mtibwa Sugar. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.